Naweza nikasema kwa kijiji cha Misyaje mimi inawezekana nikawa mnufaika wa uwekaji pilipili kwenye mashamba, lakini nimenufaika kuvuna mahindi. Mpaka sasa nilivyoweka uzio wa pilipili kwenye shamba langu nimefanikiwa kuvuna mahindi gunia 36. Hata hivyo, kabla sijaweka uzio ule wa pilipili, tembo walipita, walikula mara ya kwanza, lakini baadaye nilichelewa kuweka uzio, ila nilivyoenda kuweka uzio kwa yale mahindi yaliyobaki nilipata gunia 36. Lakini pia nilima viazi kama nusu eka. Lakini niseme naishukuru WWF kunipa msaada au kuniongezea nguvu na kunipatia elimu ya kufunga pilipili. Vile viazi na vitumia mpaka leo bado vipo. Tembo anakuja lakini then hawaingii kwenye ile chili fence. Kwa maelezo hayo niseme naishukuru sana WWF.
Kifuku cha mwaka huu tulipata vijiji viwili kwa jumuiya yetu ya Chingoli kupitia WWF. Tumefunga uzio kijiji cha Marumba, tumefunga uzio kijiji cha Misyaje, lakini naona kwamba kwa wakulima wameona mfano na wamethibitisha. Ila sasa baada ya wiki mbili tatu mpaka kumaliza mwezi, walipotembelea tembo yale mashamba ambayo tulifunga uzio, hakuna shamba ambalo tembo aliwahi kuingia na kula mazao. Baada ya kuisha wiki ya pili, utembezi wa tembo uliofanyika ukipitia kwenye mashamba hayo, walivyojionea wakulima wa Misyaje na wakulima wa Marumba wameridhika na wameamini kwamba pilipili na aweli ni kiboko yao. Una uwezo wa kufunga mashamba yote na yakasalimika. Hivyo imeonekana kwamba jitihada hii ya serikali imetuwezesha kumfanya mtu wa Misyaje, mtu wa Marumba akaamini kwamba ana uwezo wa kulima mazao yake, lakini akalala nyumbani, mazao yake yakawa yamesalimika.
Mwananchi akishaanza kuona yale matokeo chanya, ni rahisi hata yeye kumshawishi kuanza kuzingatia sasa yale mafunzo ambayo anakuwa anayapata. Tumeona kwenye mfano wa pilipili hapa Misyaje kule, kwa maana ya Marumba, watu wamevuna msimu uliopita. Sasa mazingira yakishakuwa hivyo ni rahisi hata sasa, hata sisi tukiwaambia jamani mpande pilipili, watapanda kwa umakini na watakuwa wanaongezeka kila siku watu ambao wanasapoti jambo hilo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa msaada ambao mmekuwa mnatupatia na mnaendelea kutupatia. Tunashukuru sana kwa vilipuzi hivi 400 ambavyo mmevileta kwa wilaya. Kimsingi katika vilipuzi kwa mahitaji ya mwaka mzima, at least tukiwa na vilipuzi kama 2000 hivi ni rahisi kusustain yale mahitaji yetu.
Hata hivyo tunawashukuru wadau kwa kuendelea kutusaidia kuwapa elimu hawa ndugu zetu namna ya kujikinga na wanyama hao waharibifu. Kwa elimu hii na vifaa hivi, naamini kwamba idadi ya tembo wataweza kupungua kwenda mahala ambako wanapaswa kukaa.
Kwa hiyo nadhani sasa mngechukua juhudi za makusudi kujaribu kukaa na wale wataalamu wetu wa hifadhi za wanyamapori ambao wako maeneo husika, kwa maana ya hapa wilayani Tunduru, na kujadiliana nao ili kuona ni njia gani nyingine muhimu, njia gani nyingine mbadala ya kuweza kupunguza hii adha kubwa ambayo tunaipata.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya uelimishaji wa mbinu mbadala, nafikiri nyinyi ni mashahidi. Tumekuwa tukifanya katika hata kwa msimu uliopita tumekuwa tukifundisha mbinu mbalimbali za kukabiliana na uharibifu wa tembo pasipo kuwadhuru. Sasa njia mojawapo ilikuwa ni uwekaji wa wigo wa pilipili ambao tuliweka kwa msimu uliopita, na mwaka huu tumepata majibu kwamba umefanya kazi vizuri. Sasa na mpaka sasa Misyaje ni kijiji cha mfano ambacho kimeweza kutekeleza mkakati huu wa kuweka wigo wa fence kuzuia uharibifu wa tembo kwenye mashamba yetu, na maeneo mengine wanatamani waje kujifunza hapa. Sasa leo tunaendelea na sapoti zetu kama shirika. Kuna vifaa ambavyo tumekuja kuwaongezea hasa vinavyotumika katika chili fence, lakini pia kwa uongozi wa wilaya tumetoa vilipuzi 400 ambavyo vitatumika katika mgao huo. Wao ndo wataratibu namna gani labda Misyaje vije vingapi na vijiji vingine kulingana na uhitaji.